Mwanadada mwenye vituko na mbwembwe kila kukicha Masha Love au Masha Love TZ leo ameamua kutema cheche za moto kuhusiana na sakata lake na mwigizaji wa Bongo Movies Jim Mafufu na kudai kuwa hatoi mimba, atazaa na matumizi atatoa kama kawaida kabisa. Akizungumza kwa jazba mapema leo alipokuwa akipewa ubalozi katika kampuni ya kuuza magari ya Kimomo Motors Limited, na amesema kuwa hali za matumizi za mtoto atatoa kama kawaida kwani sheria inafuata mkondo wake. Akiendelea kuzungumza, Masha alisema anatamani sana mtoto wake atokee na sura kama Jimmy Mafufu ili azidi kuaibika, na ndio maana ameapa kutotoa hiyo mimba kamwe. Mbunge wa Buchosa.
Yaani angoja mimi nani anamjua mwenzake? Anijui mimi wakati nina ushahidi. Sasa hivi anatuma hadi message. Simu yangu iko wapi? Anatuma message. Nina ushahidi wa message za Jini Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamletea anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria. Mwanasheria yupi ambaye alomtuma? Sijamuona mimi mwanasheria mpaka sasa hivi. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, kutoka Jangwa Sua anaenda Mabwepande, kutoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari. Mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii haba ndani ya silani sitoi mimba. Yaani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakulani, toto litatoka sura kama la kwako.